The dissemination of information and campaigns steered towards increased uptake of testing services countrywide has seen the population in the rural areas unmask the HIV virus.
In 1998 is when people were really starting to speak about HIV, and the denial was very, very high. So everybody preferred saying somebody has been bewitched. Everybody preferred saying it is, we call Ishira, just like in the Luo community, instead of just hitting it like it is HIV.
This mechanic's shop, like every other busy one, is locked with orders. But for this particular workshop, the urgent long-standing order is one for several 5 by 10 inch metal boxes fashioned for a greater assignment in the AIDS campaign than can be assumed by the makers.
Nilitoka prison 2005 tarehe 16, nikakaa Nairobi. Kulikuwa na some challenges, watu wanakutoroka because maybe uko HIV positive, watu wa your friends, watu hawataki kuassociate na wewe kwa sababu wanaona sasa umekuwa mzigo. So I decided kukuja nyumbani, nikakuja nyumbani nikakaa na my young brothers. So to me it was a challenge because these are my brothers I've been feeding, tena narudi kukaa na my sister-in-laws, nikaona niko demoralized kabisa. I was very thin, stress, unaona, nakaa tu peke yangu in the house. So it was like even there is a lady who commented in that plot, hakujua niko HIV positive, ya kwamba watu wenye wako HIV positive inatakiwa tu hata wauawe ama wawekwe tu pahali wafungiwe kama wafungwa. So I just kept quiet.
Watu wale walikuwa wanisongei karibu, kwa sababu ukisonga karibu na mtu wa virusi atakuambukiza. Hasa ni mama mkwe tu peke yake kwa boma, peke yake ndiye alikuwa anasonga karibu na mimi, lakini watu wote hata walikuwa wananitenga, hata tu kusonga karibu na mimi, hata tu nyumbani wanasema hapo mtaambukizwa.
Yule mwanamke alikuwa kwanza kuwa na something hiyo Butula kubali. Sasa huyo
Niliona kubaguliwa familia. Sasa nilikuwa hata sitembelewi na familia, niko tu hapo na tayari bibi sina, bibi alikuwa amesha kufa tayari 2005.
The reality of the virus has seen those infected combat the great degree of bridled cultural mentality, more so in the rural areas.
People are trained about it, and it is meant to keep in the important things. Many times our experience has been that sometimes parents die, like this time when there is this compulsory birth registration. We are having it very rough with our orphans who are in Form 4 and Class 8, because many of them don't even know who went with their parents' documents. It's like, I don't know, it's an aunt who went with it, it's an uncle who went with it, the grandmother who had it has died and nobody was told where these things are kept. So many of them cannot register because they don't have even the documents of their parents.
Right now, even if I die, my children wako na my all history of mine. Wataambia mtu my mother alizaliwa siku fulani, kwao ni hivi, clan yake anaitwa hivi, their grandmother nini, kwa sababu hata family tree iko hapo. That's where even nimeweka my title deed yenye ya shamba yangu, so that hata nikikufa right now mtu hata bother my children because they know their rights. Wanajua kama nikisema okay, Maureen, she's my only daughter, nguo zote, viatu zote zitakuwa zako. No sister will come up aseme oh, hiyo nguo ni fulani, no, because nimeandika. Niko na Biblia ya Kizungu, ya Kiswahili, pia ya Kiluhya. So ya Kiluhya I was bringing for my father, lakini unfortunately my father died when I was in prison, lakini sikuambiwa, niliambiwa saa ile natoka.
Kuna watoto wanasoma, niko na mwingine pia hata ameoa saa hii, na itanisaidia kwa sababu sasa kama pengine kijana kama mwenye anasoma nimeshampangia hivi na hivi, kama next time watafanya nitauza kitu fulani nipeleke pesa kwa shule, ama nitatoa pesa mahali fulani.
One of the ways used by the members to value the course of every day is the Memory Box project.
Because of high literacy levels here, yeah. So it is something where a guardian will keep in the important things. Like if a parent is sick, they are beautiful family pictures. The memory box is not just a box. On the day that it is given, you give it to your child after you have put in everything, and you continue filling up the memory box. And on the day that you give to your child, we have some of our clients who have not even disclosed their status.
We also use it for disclosure.
The members of the support group, with the support of the organization REAP, have gone beyond the well-known memory book project so as to assist those who are not literate, like Duncan, who finds great benefit from having the box.
Hata mtoto wangu huyu ni mmoja tu, na yeye ndiye nasaidiana kuandika hiyo kitu. Mahali nakosea, ananiambia baba, hapa tufanye hivi, ama na mimi najua si kusoma, yeye ndiye sasa ndiye amesoma, na ile kitabu yenye nimeletewa kwa memory book ni Kisungu.
And from the treasured compilation, the family has a reference point in case of unexpected eventuality.
I should just advise my colleagues wenye wako HIV positive, it's good to have a memory book and to have a memory box because you never know. We cannot say that tunakufa kwa sababu tuko na ukimwi, no. But actually when you are HIV positive, you know what people say is that you lazima ujipange. Sasa lazima ujipange mapema, uandike your will.
Kwa upande wangu kama mimi Patrick Mudimba, vile niliangalia nyuma huko nikaona mimi tuko ndugu wawili, na ndugu wangu mwenye nafuata mimi ndio mdogo, mwenye nafuata huyu ni mtu huyu anapenda ile vitu ya kiharamu haramu, na nina mtoto mmoja sasa ndiye amemaliza shule hii mwaka hii maisha hii. Sasa nilikuja nikafikiria pengine vile niko positive na wakati wote ninaweza kwenda niwache mtoto wangu huyo, huyu ndugu anaweza kuja kumsumbua.
Nilionako baba yangu mkwe aliandika akapea mtu wa nyumbani akuweka, lakini wakati alikufa huyo mtu naye alipotea, alihepa na hiyo makaratasi.
Though roughly painted, the colors of the boxes hold great meaning to the members.
Colors zile ko juu, blue and white, it mean ile nguo nilikuwa navaa kunguru, ile nilikuwa navaa nikiwa prison. And then green ina mean ile gari ilikuwa inanibeba ya Mariam ikinipeleka before Mudi Hoppers zikuje. Kulikuwa na ile gari na look very ugly, ile Mariam. Ukipita watoto wanasema gari ya mama wa hizi huko Kibera. So we used to cry a lot. So hiyo ina mean hiyo gari ilikuwa inanibeba ikinipeleka hospitali. And then black na paint chini black, hiyo ita mean zile rubbers zenye nilikuwa navaa nikiwa prison. And then that yellow na ile bluish color ya REAP ina mean after that REAP they accepted me, wakaona I'm a human being na at least wamenisaidia, nilitoka penye nilikuwa because I had two stigmas, an ex-prisoner na HIV positive. So mi ningeambia my colleagues wenye wako HIV positive, ni vizuri wanakuwa na memory book na wanakuwa na memory box penye wanaweka vitu zao, ikiwa kwa custody ile wanajua pahali pako safe, mtu mwingine hawezi fikia.
And for the recipients, the book and the box emboss hope. Like in Robbie's case, the valued detailed compilation is a treasure to her school-going 12-year-old son, who is also HIV positive. For Hope Beyond Eyewitness News, I'm Beryl Ooro.